Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana, na napenda kuchukua nafasi hii tena kukukaribisha kwenye maombi yetu mengine ya siku ya leo. Na usiku wa leo tutaingia kwenye maombi ya shukrani. Kila mtu anayesikia sauti hii siku ya leo tutaenda kumshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu sana ndani ya mwezi huu wa kwanza. Mungu amekuwa mwaminifu sana, ametulinda, ametupigania, ametusaidia, ametuponya. Lakini zaidi ya yote ametupa neema ya kuweza kumaliza mfululizo wa maombi yetu 16 ambayo tulikuwa nayo. Tumeweza kuanzia maombi ya rehema, maombi ya awamu ya kwanza mpaka maombi ya awamu ya saba. Sasa yeyote unayenisikiliza usiku wa leo, tutaenda kumshukuru Mungu, tutaenda kumwambia Mungu asante, tutaenda kumwambia Mungu tunajua ndani ya mwaka huu 2025 utatusaidia, ndani ya mwaka huu utatuinua, ndani ya mwaka huu utatuponya, ndani ya mwaka huu utatuokoa, ndani ya mwaka huu Mungu utaenda kutupa tumaini. Hata wewe ambaye unaisikiliza sauti hii unasema nimemuomba Mungu Januari nzima sijaona Mungu akinisaidia, usikate tamaa. Unayo sababu ya kumshukuru Mungu. Hivi unavyoisikiliza sauti hii, Mungu amekupa neema ya wewe kuwa mzima. Mungu amekupa neema ya wewe kuweza kuomba. Mungu amekupa neema ya wewe kuweza kujifunza tena. Kwa hiyo yeyote unayenisikiliza, tukiwa tunamalizia mwezi huu wa kwanza, kabla tujaingia mwezi huu wa pili, tunataka twende mbele za Mungu. Natamani kila mtu aende mbele za Mungu akamimine moyo wake wa shukrani. Kama ambavyo tulianza na rehema, tunajua kwamba Mungu ulitusamea dhambi zetu, Mungu ulipatana na sisi, Mungu ulitupa kibali, Mungu uliinua uchumi, Mungu ulitupa neema ya wokovu, Mungu ulitusaidia kunyanyua familia yetu. Lakini sio tu hivyo, umesema na sisi kwa habari ya mauti za kipepo. Wengine wamejibiwa maombi yao, wengine wamepata kazi, wengine wameanza ujenzi. Shuhuda ni nyingi, tutashare shuhuda hapa, utaweza kuzisikia. Na wewe pia shuhuda iko jikoni inapikwa, utaweza kushika muujiza wako ndani ya mwezi huu kabla hujaisha, ndani ya mwezi wa pili, ndani ya miezi 12 Mungu atakutenda jambo jema. Kwa nini tunataka tukamalize mwezi huu wa kwanza na shukrani? Mungu aione mioyo yetu ya kwamba kila tulilomuomba tunaamini na tunamtambua yeye ndiye Mungu ambaye tunamtegemea, ndiye Mungu ambaye tunamkimbilia, ndiye Mungu ambaye tunamwamini. Ngoja nikuonyeshe kwa kifupi neno la Mungu ambavyo linasema. Naomba unisomee Zaburi 100 mstari wa 4.
Zaburi 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema hivi: ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu ambaye unanisikiliza, unayo sababu ya kuingia kwenye lango lako la 2025 kwa shukrani. Ndani ya huu mwezi wa kwanza tulisema tunatembea ndani ya miezi yote 12 tukiamini ya kwamba Mungu ataenda kutusaidia, tukiamini ya kwamba Mungu ataenda kutuinua. Sawa sawa ambavyo tulikuwa tunamwamini Mungu katika vitu vyote, sasa tunamwamini Mungu ya kwamba atatujibu, tunamwamini Mungu ya kwamba atatusaidia. Na kabla hatujaumaliza huu mwezi wa kwanza, tunaingia kwenye lango hili hili la 2025 tukitembea ndani ya mwezi huu wa kwanza, ndani ya mwezi wa pili, mpaka miezi yote 12 tukimwambia Mungu tunakushukuru wewe, sawa sawa na neno lako linavyosema. Kabla hatujalifunga hili lango la Januari, tunaingia kwenye hili lango kwa shukrani. Kwa nini uingie kwenye hili lango kwa shukrani? Kwa sababu moja, Mungu atajibu maombi yako, Mungu atakuponya moyo wako, Mungu atakutoa mahali ulipo, Mungu atakuinua, Mungu atakupa unachokitafuta, Mungu atakusaidia. Utaliitia jina la Bwana ndani ya mwaka huu na Mungu atafanya. Kwa hiyo tunamuonyesha Mungu ya kwamba mioyoni mwetu tunakutambua wewe, mioyoni mwetu tunajua wewe ni Mungu ambaye utatupa hatua kubwa, wewe ni Mungu ambaye tutakuona sana. Kwa hiyo tunaingia kwenye malango yako kwa kushukuru. Naomba nisomee Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia shukuruni Kwa kila jambo. Mtu wa Mungu, neno linasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila jambo ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yetu, neno la Mungu linatukumbusha tushukuru. Sasa ninatamani kabla hatujamaliza mwezi huu wa kwanza, twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunakushukuru. Mungu tunakufahamu. Mungu tunajua ya kwamba wewe ni mwaminifu. Tukiwa tumeshika haya maombi yetu 12, tukiwa tumeshika haya malengo yetu, tukiwa na hii familia Bwana, tukiwa tumesimama juu ya ardhi yetu, tukiwa tumeangalia kazi zetu, tukiwa tuna mahitaji yetu, tukiwa tunaamini hata haya tunayoyatamani ndani ya mioyo yetu utatujibu. Tunakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakapofanya hivyo utampa Mungu sababu ya kukuangalia, aseme ngoja nimwangalie huyu mwanangu ananishukuru kwa kitu gani? Mbona hivi vingine ambavyo anavyonishukuru navyo mimi bado sijamjibu. Kwa hiyo itamfanya Mungu akujibu. Neno linaendelea linasema hivi, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu unamfanya Mungu atimize mapenzi yake kwako ambayo anakuwazia. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana, tutatembea ndani ya miezi yote 12 ya kwamba Mungu tunakushukuru kwanza. Asante kwa habari ya Januari hii Bwana. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umetupa nafasi ya kuomba. Tunakushukuru namna ambavyo unaimaliza salama. Tunakushukuru kwa yale ambayo Mungu ambayo umetujibu. Lakini pia tunakushukuru kwa habari ya mwezi wa pili. Tunajua Mungu tutaipokea salama. Tunajua Mungu utatusaidia. Tunakushukuru kwa habari ya mwezi wa 5. Tunakushukuru kwa habari ya mwezi wa 8. Tunakushukuru mpaka kwa habari ya mwezi wa 12. Tutakapoenda kumshukuru Mungu tutafuta kila uharibifu wa nguvu za giza ambao anasema atatumaliza nao ndani ya huu mwaka. Sasa sisi tunamshukuru Mungu mapema ili tugongelee muhuri ya kwamba Mungu ataenda kufanya mapenzi yake kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuonyeshe unapomshukuru Mungu nini kinatokea.
Amen.
Naomba unisomee Luka 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Tutasoma kwa vituo alafu tutaenda kuomba.
Luka 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu."
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
Amen.
Kumbuka mtu wa Mungu, nimesema huu ni mwaka wetu 2025. Huu ni mwanzo kabisa wa mwaka Januari. Tulikuwa na maombi ya kutembea kumwomba Mungu kwa habari ya miezi 12. Tumesema kabla hatujaingia kwenye mwezi mwingine, tunapofunga mwezi huu tunaufunga na shukrani, kumwambia Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa ulioyafanya na tunakushukuru kwa ambayo bado hujafanyaje, haujayafanya. Sasa neno la Mungu linasema ikawa alipokuwa akipita, maanake huyu ni Yesu akiwa anapita kuja kwenye familia yako, akiwa anapita kuja kwenye kazi yako, akiwa anapita kuja kwenye biashara yako, akakutana na wakoma 10. Maanake alikutana na matatizo Yesu akiwa anapita. Kwa hiyo tunajua Yesu atakuwa anapita kumaliza Januari kuendelea mwezi wa pili, anapita, wote tunasema tumeingia katika mwezi mwingine. Kwa hiyo anapokuwa anapita, tunalo neno la kumwambia. Hawa wakoma 10 walimwambia Yesu neno moja, uturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulishamwambia Yesu wakati tunaanza haya maombi, uturehemu, maana yake uturidhie, maana yake utusaidie, maana yake utuokoe, maana yake ujibu maombi yetu, maana yake upatane na sisi.
Amen.
Tunafanya kitu ambacho wakoma 10 walifanyaje? Walifanya. Neno la Mungu linasema wakapaza sauti wakisema, "E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu." Ili kila mtu amefanya. Umemwambia Mungu akurehemu kwenye maisha yako, umemwambia Mungu akurehemu kwenye mipango yako. Endelea uone nini kilitokea.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliposema Yesu awarehemu, Yesu akawaangalia akawapa maelekezo.
Kwa hiyo na sisi tulipoitia sauti ya rehema, Yesu alituangalia akatupa maelekezo. Maelekezo yapi? Nyunyuzieni damu ya Yesu. Maelekezo yapi? Ombeni kibali. Maelekezo yapi? Komboeni ardhi yenu. Maelekezo yapi? Shikeni mafuta, pakeni, vunjeni nira. Maelekezo yapi? Kemeeni mauti ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipowaona akawaambia wakiwa na ukoma wao, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maanake hawa wakoma kwa sababu ya changamoto waliokuwa nayo walikuwa wanajificha. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu alikuwa anafanya, anawafichua, anawatoa kwenye giza, anawasukuma kwenye nuru.
Amen.
Anawafichua, anawatoa mahali walipo, anawaweka sehemu nyingine, kama ambavyo anafanya kwetu, anatufichua, anasema nimewaita muombe, nimewaita mseme na mimi. Neno la Mungu linasema hivi, walipokuwa wanaenda nini kilitokea, dada Krista?
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona.
Rudi nyuma kidogo.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema wakati wanaenda sawasawa na maelekezo ambayo Yesu aliwapa, walitakasika ukoma wao. Maana yake nini? Ile changamoto aliyokuwa nayo iliondoka. Baada ya ile changamoto kuondoka, mmoja kati ya wale 10 alirudi kwa Yesu. Neno la Mungu linasema alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake. Sisi wote tumeanza na maombi. Kabla hatujaumalizia huu mwezi wa kwanza, tunarudi mbele zake kwa sauti kuu. Tunamwambia Mungu tunakushukuru. Tunamwambia Mungu tunajua utajibu maombi yetu 12. Tunajua Mungu tulishapaza sauti zetu za rehema. Tunajua uliturehemu. Wengine wameona matokeo ya rehema physically, wengine bado hawajayaona, lakini ulipotamka lile neno, Mungu amefanya jambo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema huyu mmoja aliporudi, kuna Yesu alifanya kitu ambacho hakukifanya mwanzo.
Amen.
Yesu alianza kuzungumza na mtu aliyekuja kusema shukrani. Mwanzo wakati wanamuomba warehemu hakuzungumza na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, utakapomshukuru Mungu, utamfanya Mungu ndani ya mwaka huu aanze kuzungumza na wewe. Utamfanya Mungu ndani ya mwezi wa pili unaoingia aanze kuzungumza na wewe. Dada Krista, nisomee, alianza kusemaje Yesu? Yesu akajibu, anzia hapo.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Hapo hapo Yesu akauliza. Maana yake tulipoenda mbele za Mungu kumwomba mahitaji yetu, tunaporudi na shukrani, Yesu atatuuliza, umekuja kunishukuru mwanangu kwa habari ya maombi yote haya 12, mbona nimejibu ombi moja? Mbona haya mengine 11 hujasija kujibu? Maanake wewe moyo wako unaamini, maanake wewe moyo wako umejawa na shukrani. Mbona nimewajibu watu wengi, mbona wengine sijawaona, umerudi huyu? Kwenye shukrani kunamfanya Yesu asimame. Kwenye shukrani kunamfanya Yesu azungumze. Kwenye shukrani kunamfanya Yesu akutazame tena. Kwenye shukrani kunamfanya Yesu akujue. Ndio maana Yesu aligundua aliyerudi kunishukuru alikuwa ni mgeni. Mwanzo alipokuwa 10 ya kusema kati ya nyinyi 10 kuna mmoja ni mgeni. Lakini kwenye shukrani utamfanya Mungu ajue kabila lako. Kwenye kushukrani utamfanya Mungu ajue familia yenu. Kwenye shukrani utamfanya Mungu aanze kukagua nini kiko sawa, nini hakiko sawa. Kwenye shukrani kutamfanya Mungu aanze kukuchekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema wale kenda wa wapi?
Amen.
Manake wengine wako wapi? Sasa sisi hatutaki kuanza mwaka na kumwonyesha Mungu hatuna shukrani. Ndio maana tutapita ndani ya miezi yote 12 kumshukuru Mungu ya kwamba Mungu tunakushukuru, tunaamini ya kwamba utatujibu, tunakushukuru, tunaamini ya kwamba utatusaidia. Ndio maana anasema akamwambia yule aliyerudi kumshukuru, enenda zako, imani yako imekuokoa. Maanake kwenye shukrani upo wokovu.
Amen.
Kwenye Shukrani kuna kuokolewa.
Amen.
Kwenye shukrani kuna imani. Kuna mtu unaweza ukasema mbona sina imani ya kwamba Mungu atanisaidia. Wewe mshukuru. Kwa sababu unapomshukuru Mungu, Mungu akikuangalia anaona unamuamini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutaenda kufanya siku ya leo. Tutamshukuru Mungu, tutamwambia Mungu asante kwa ajili ya wazazi uliotupa. Mungu asante kwa ajili ya mali ulizotupa. Mungu asante kwa ajili ya ahadi ulizotupa. Mungu asante kwa ajili ya ndoto za ushindi ambazo umeanza kutuletea. Mungu asante kwa sababu nimeanza kuitwa kwenye interview. Mungu asante, ile hofu iliyokuwa inaniuma kwenye moyo imeondoka. Mungu asante, nimesikiliza neno, nimegundua nina changamoto hii hapa, narudi mbele zako, asante, maana najua napokushukuru utaniokoa zaidi. Tunapomshukuru Mungu, Mungu ataenda kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wote twende mbele za Mungu, tumshukuru Mungu kwa habari ya maombi 16. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Januari hii ambayo amekuwa mwema, ametupigania. Tumesafiri, tumerudi salama. Tumetembea barabarani, tumerudi salama. Tumejikwaa, tukaanguka, tukanyanyuka tena. Tumeumia, tukapona. Mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunyanyue mikono yetu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Ninasema asante kwa maana wewe ni Mungu wangu.
Ninasema asante kwa maana wewe ni Mungu wangu.
Ninasema asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza.
Ninasema asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza.
Ninasema asante maana wewe ni mwaminifu.
Ninasema asante maana wewe ni mwaminifu.
Ninasema asante maana najua baada ya leo utanisaidia.
Ninasema asante maana najua baada ya leo utanisaidia.
Maana baada ya leo utaniokoa.
Maana baada ya leo utaniokoa.
Kama ambavyo Bwana ulimuokoa mkoma huyu kwa sababu ya shukrani, na mimi ninafahamu utaniokoa kwa sababu ya shukrani.
Kama ambavyo Bwana ulimuokoa mkoma huyu kwa sababu ya shukrani. Nami ninafahamu utaniokoa kwa sababu ya shukrani.
Bwana Yesu, asante, maana umenipa kibali, umenipa neema ya kuja mbele zako na kuomba.
Bwana Yesu, asante, maana umenipa kibali, umenipa neema ya kuja mbele zako na kuomba.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu wangu.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu wangu.
Asante kwa sababu Yesu umenielezea, umeniambia kwenye neno lako linalotoka kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 4 ya kwamba ingieni malangoni mwangu kwa shukrani.
Asante kwa sababu Yesu umenielezea, umeniambia kwenye neno lako linalotoka kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 4 ya kwamba ingieni malangoni mwangu kwa shukurani.
Nami leo Bwana naingia kwenye lango lako kwa shukrani.
Nami leo Bwana naingia kwenye lango lako kwa shukrani.
Ninakushukuru wewe Mungu mwenye enzi, ninakushukuru wewe Mungu mponyaji, ninakushukuru wewe Mungu Jehova, ninakushukuru wewe unaitwa Mwanzo, ninakushukuru wewe unaitwa Alfa, ninakushukuru wewe ambaye ni Ebeneza, maana yake hata sasa utanisaidia, maana yake hata leo utatenda tendo jipya katika jina la Yesu.
Ninakushukuru wewe Mungu mwenye enzi. Ninakushukuru wewe Mungu mponyaji. Ninakushukuru wewe Mungu Jehova. Ninakushukuru wewe unaitwa Mwanzo. Ninakushukuru wewe unaitwa Alfa. Ninakushukuru wewe ambaye ni Ebeneza, maana yake hata sasa utanisaidia, maana yake hata leo utatenda tendo jipya katika jina la Yesu.
Napaza sauti yangu ya shukrani mbele zako.
Napaza sauti yangu ya shukrani mbele zako.
Unasema tuingie nywani mwako kwa kusifu.
Unasema tuingie nywani mwako kwa kusifu.
Leo hii Bwana tunakusifu, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako, tunaliinua jina lako katika jina la Yesu.
Leo hii Bwana ninakusifu, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako, tunaliinua jina lako katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba shukrani.
Baba, ninakuja mbele zako nikisema asante, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante Bwana, ninakushukuru.
Rekomanda kabadea zoko paramanda kabade rekomanda kabade reko kotoria kata ya mande. Tunakushukuru Bwana, paza sauti ya shukrani, paza sauti ya shukrani.
Tunasema asante e Bwana, asante kwa ajili ya neema ulionipa ya kuishi Januari salama.
Rekota ya mande. Mshukuru, mshukuru, mshukuru.
Ninakushukuru, asante e Bwana, umenipa neema ya kuweza kuomba maombi 16.
Mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Mungu nakushukuru. Rakamanda kabade rekoma sakataya rekomanda kabade ya kataya rekomanda kabade.
Ninasema asante, maana nimeuona uaminifu wako, maana nimeuona mkono wako ukiwa juu yangu.
Paza sauti ya shukrani, paza sauti ya shukrani, paza sauti ya shukrani.
Baba, ninasema asante. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante. Asante maana umenitenda mema.
Rakapata rekomanda kabade.
Asante maana umejibu maombi yangu.
Mshukuru Mungu kwenye nyumba yako, mshukuru Mungu kwenye kazi yako, mshukuru Mungu kwenye familia yako, mshukuru Mungu kwenye ardhi yako, mshukuru Mungu mahali ulipo.
Asante maana umeiponya familia yangu. Asante maana malango yangu yako wazi. Asante maana umeilinda familia yangu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante maana familia yangu iko salama.
Rekomanda kabade rekomanda kabade rekokakataramanda.
Baba, ninasema asante maana umenipa kazi.
Baba tunakushukuru, Baba tunasema asante, asante, tunajua utatusaidia, asante, tunajua utatuponya, asante, tunajua utatuokoa, asante, asante Baba, umetupa neema ya kuomba.
Baba, ninasema asante maana umenipa wateja. Baba, ninakushukuru maana umenipa biashara. Baba, ninakushukuru maana umenipa afya njema. Yesu, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru maana umeinua uchumi wangu.
Asante kwa ajili ya ndoto ambazo Sema na sisi.
Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Bwana, ninalibariki jina lako, ninasema asante, ninakushukuru Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako.
Asante maana umetufunulia, umetupa maono. Rakamanda kabade, rekomanda kabade. Endelea kuomba. Rikota ya mande, rikomanda kabade, rekobasakataya.
Asante maana fadhili zako ni mpya kila asubuhi.
Tunakushukuru, tunasema asante, tunaingia kwenye malango yako na shukrani, na shukrani, tunakuhimidi, tunakuinua, tunakusifu.
Tunakushukuru Bwana, tunalibariki jina lako Baba, tunaingia hemani mwako kwa shukurani. Tunakushukuru, tunakushukuru Baba, tunasema asante Baba, tunasema asante, maana tunajua tunapokushukuru tunakupa utukufu, maana tunajua tunapokushukuru tunakuinulia utukufu.
Rakamanda kabade. Rekomanda kabade, rekoma baba baba baba, reko baba baba baba, reko baba baba baba, reko baba baba baba. Tunakuinulia utukufu, tunakuinulia shangwe, tunakuinulia sifa.
Nasi e Bwana tunakuinulia utukufu, nasi e Bwana tunasema asante, nasi e Bwana tunakutukuza, maana wewe Bwana unastahili utukufu.
Rakamanda kabade, karakamanda kabade. Endelea kushukuru, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, sema maneno yako, tamka maneno yako.
Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa ajili ya miji yetu, tunakushukuru kwa ajili ya nyumba zetu, tunakushukuru kwa ajili ya ndoa zetu, tunakushukuru maana yale magonjwa yalituachia, tunakushukuru maana zile kazi tumezipata, tunakushukuru maana zile biashara tumefungua, tunakushukuru maana mauti ya kipepo imeondolewa kwenye malango yetu.
Anasikia, anasikia. Tamka maneno ya shukrani, tamka maneno ya shukrani, tamka maneno ya shukrani. Mwambie nakushukuru, najua utaniponya ndani ya mwaka huu. Nakushukuru, najua utanisaidia. Nakushukuru maana najua utaniinua. Rabababababa. Rekomanda kabade, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rikota ya mande, rikomanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade.
Baba tunakushukuru maana umetupa kibali, tunakushukuru maana umetupa neema.
Shukuru, shukuru, paza sauti ya shukrani, paza sauti ya shukrani kwenye hili lango, paza sauti, paza sauti ya shukrani.
Baba tunasema asante maana umetupa kuiona siku ya leo. Ni nani kama wewe Bwana uliye mwema, maana fadhili zako ni za milele.
Rakata na kushukuru kwa maana najua unaifuta aibu yangu.
Baba asante, tunakushukuru maana tunajua umetupa mwanzo mpya.
Na kushukuru kwa maana najua utanisaidia Bwana, utaniinua Bwana, utanisaidia, utafuta aibu yangu, utafuta kesi yangu, utafuta huzuni yangu.
Tunasema asante, asante kwa ajili ya mahusiano, asante kwa ajili ya ndoa njema, asante kwa ajili ya uchumi mzuri, asante kwa ajili ya mipango hii Bwana, asante Bwana maana utaitimiza ndani ya mwaka huu.
Reko baba baba rakamanda kabade, na kuhimidi Bwana ndani ya mwaka huu, na kuhimidi Bwana ndani ya mwaka huu. Rekomanda kabade, najua utaumaliza mwezi usalama, najua nitamaliza salama.
Asante Bwana maana utanipungukia. Asante Bwana maana nitauona mkono wako, nami nitasimulia matendo yako makuu.
Riko pataya, rikomanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade.
Asante maana mauti ya kipepo hautanipata, mauti ya kipepo haitakaa kwenye malango yangu kwa jina la Yesu.
Mshukuru Bwana. Rekopata, rekopata, rekopata. Utajibu maombi yangu, utanisaidia, utaondoa aibu yangu, utairejesha familia yangu, utaondoa kesi zangu, utanisaidia nimalize madeni haya.
Ninakushukuru, ninasema asante, ninakushukuru maana ninajua si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yako ninayaweza haya yote, ni kwa Roho yako ninayaweza haya yote.
Kaparama rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade. Shukuru, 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 shukuru mtu wa Mungu.
Ninakushukuru, ninasema asante, asante kwa neema, asante kwa fadhili, asante kwa upendeleo, maana umenipenda, umenipendelea Bwana, umenionekania, nimekuona ukisimama na kunitetea kati ya wengi, hukuacha niaibike kati ya wengi.
Vinatendeka, vinafanyika. Anaipokea shukrani yako, anaipokea sauti yako, anaipokea sauti yako. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekopapapapapa, rekoparakata, rekomanda kabade. Nakushukuru Yesu wangu, nasema asante mimi milele.
Wewe ulisimama upande wangu kati ya wengi, wewe ulionyesha ya kwamba mimi ni mtoto wako.
Asante Baba, wewe ni mwema. Nimekuona, nimekuona Mungu wangu, nimekuona, nimekuona ukinisaidia, nimekuona, nimekuona ukinisaidia.
Wewe kuacha adui zangu wapate kicheko kwa ajili yangu. Wewe ulisimama upande wangu, wewe ulisimama upande wangu.
Yekuriakataya riyekomanda kabade. Hata nilipokuwa naona haiwezekani, ulinitokea Bwana, ukaniambia itawezekana, uliniambia itawezekana.
Wewe umenipa nguvu, wewe umenipa nguvu, wewe umenipa amani, wewe umenipa amani. Walipotazama wakauona mwisho wangu, wewe uliponitazama uliuona mwanzo mpya, wewe uliuona mwanzo mpya, wewe umeuona mwanzo mzuri.
Rekomanda kabade, paza sauti ya shukrani. Oh, yanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, remanda kabade.
Ninasema asante, asante kwa neema, asante kwa fadhili, asante Bwana, asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante Yesu mwana wa Daudi.
Paza sauti ya shukrani. Nguvu za Mungu zimetufunika. Anaipokea shukrani zetu, anapokea shukrani zetu.
Oh, asante Yesu, maana hukuniruhusu adui zangu wanicheke.
Usikate tamaa, usichoke mtu wa Mungu. Rabapapapa rakatayamani rekomanda kabade, rebababababa, rebababababa, rebababababa.
Umeondoa aibu yangu, umeondoa teso langu, umeondoa huzuni zangu, umeondoa udhaifu wangu, umeondoa huzuni yangu, umenipa tumaini, umenipa amani, umenipa kuweza, umenipa kutawala, oh, umenipa kuongezeka.
Yekoriamanda kabade, rekomanda kabade, rikomanda kabade. Asante Yesu. Barashata ramanda kabade, rekomanda kabade. Wewe usingekuwa nami Melebi, niseme sasa, wewe usingekuwa pamoja nami.
Wewe Bwana, ninayajua, ninayaweza haya yote kwa ajili ya wewe unitiaye nguvu, si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yako Mtakatifu.
Oh, yanda kaparakata ya mande, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade.
Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nasema asante.
Nakushukuru, nakushukuru kwa ajili ya hii familia wanaosikiliza saa ya maombi.
Ningeweza nini mimi kama si wewe uliyekuwa pamoja nami?
Asante Bwana, asante Bwana, maana unawainua, maana unawajibu, unawatoa Bwana, unawasaidia mizigo yao.
Ningesema nini mimi? Orakana masakataya, kama si wewe Kicheko, umenipa kicheko, umenipa kicheko, umenipa furaha, umenipa tumaini, umenipa kukutegemea wewe, wewe peke yako.
Endelea kuomba. Paza sauti ya shukrani. Rekoriamanda kabade. Reko parakata.
Erakana masakataya, umeongeza imani yangu, umeongeza imani yangu.
Rekomanda kabade. Rekotayamanda kabade. Hata kama vyote havijao, hata kama bado ni vibaya, paza sauti ya shukrani.
Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, umesimama pamoja nami. Oh, umemlinda mzazi wangu Baba, umewalinda, umelinda ndugu zangu, umenipa neema, umenipa tumaini.
Rakatalamanda. Rekomasakata. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade.
Ninasema asante, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa hatua, asante kwa hatua, asante kwa mwanzo huu.
Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Rekomanda kabade. Karabada kabade. Karamanda kadai.
Ninakushukuru, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu wangu.
Ninakushukuru maana wewe ni Mungu wangu.
Ninakushukuru maana wewe ni Bwana wangu.
Ninakushukuru maana wewe ni Bwana wangu.
Ninakushukuru maana wewe ni tumaini langu.
Ninakushukuru maana wewe ni tumaini langu.
Na usiku wa leo napaza sauti kwenye malango yangu ya shukrani mbele zako.
Na usiku wa leo napaza sauti kwenye malango yangu ya shukrani mbele zako.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa kwanza.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa kwanza.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa pili, maana najua mwezi wa pili utaniinua.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa pili, maana najua mwezi wa pili utaniinua, maana najua mwezi wa pili utanisaidia, maana najua mwezi wa tatu utanitoa, maana najua mwezi wa nne utanibariki, maana najua mwezi wa tano utanipa mali, mwezi wa tano utanisaidia, maana najua mwezi wa sita utaniinua, utaniponya, utanitokelezea, utanisaidia, utanirehemu.
Maana najua mwezi wa pili utanisaidia. Maana najua mwezi wa tatu utanitoa. Maana najua mwezi wa nne utanibariki. Maana najua mwezi wa tano utanipa mali. Mwezi wa tano utanisaidia. Maana najua mwezi wa sita utaniinua, utaniponya, utanitokelezea, utanisaidia, utanirehemu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Wewe ni mwaminifu.
Wewe ni mwaminifu.
Neno lako linasema kwenye Wathesalonike ile wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 umesema nishukuru kwa kila jambo, kwa maana haya yote ni mapenzi yako katika Yesu Kristo.
Neno lako linasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 umesema nishukuru kwa kila jambo, kwa maana haya yote ni mapenzi yako katika Yesu Kristo.
Nami usiku wa leo ninakushukuru kwa ajili ya maombi yangu ninayokuomba.
Nami usiku wa leo ninakushukuru kwa ajili ya maombi yangu ninayokuomba.
Ninakushukuru kwa ajili ya maisha yangu, hata kama bado sijaona nuru, lakini najua ndani yako iko nuru.
Ninakushukuru kwa ajili ya maisha yangu, hata kama bado sijaona nuru, lakini najua ndani yako iko nuru.
Hata kama bado nina changamoto, lakini najua ndani yako umo msaada.
Hata kama bado nina changamoto, lakini najua ndani yako una msaada.
Ndio maana nakushukuru, kwa sababu najua utanitokelezea, utaniinua, utaniponya, utaponya familia yangu, utaponya ardhi yangu, utaponya kazi yangu, utaponya kampuni yangu, utaponya taasisi yangu, utanipa biashara, utaponya mifugo yangu, utaponya akili yangu, utaniondolea giza.
Ndio maana nakushukuru, kwa sababu najua utanitokelezea, utaniinua, utaniponya, utaponya familia yangu, utaponya ardhi yangu, utaponya kazi yangu, utaponya kampuni yangu, utaponya taasisi yangu, utanipa biashara, utaponya mifugo yangu, utaponya akili yangu, utaniondolea giza.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa saba.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa saba.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa nane.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa nane.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa tisa.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa tisa.
Asante kwa ajili ya mwezi wa 10.
Asante kwa ajili ya mwezi wa 10.
Asante kwa ajili ya mwezi wa 11.
Asante kwa ajili ya mwezi wa 11.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 12.
Ninakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 12.
Bwana Yesu, ninalihimidi jina lako.
Bwana Yesu, ninalihimidi jina lako.
Asante kwa ajili ya miezi 12.
Asante kwa ajili ya miezi 12.
Wewe ni mwaminifu.
Wewe ni mwaminifu.
Wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Jehova Rafa.
Wewe ni Jehova Rafa.
Wewe ni Jehova Yire.
Wewe ni Jehova Yire.
Wewe ni El Shaddai.
Wewe ni El Shaddai.
Wewe ni Adonai.
Wewe ni Adonai.
Wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wangu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Bwana wa vita.
Wewe ni Bwana wa vita.
Utapigana kwa ajili yangu.
Utapigana kwa ajili yangu.
Utasimama kwa ajili yangu.
Utasimama kwa ajili yangu.
Ndio maana leo ninainua sauti yangu, sauti ya shukrani, sauti ya imani, sauti ya tumaini, sauti ya kujua, sauti ya uhakika ya kwamba utajibu, ya kwamba utanisaidia, utajibu maombi yangu, maombi yangu 12, utajibu malengo yangu, utanisaidia kwa habari ya uzao wangu, utanisaidia kwa habari ya mume wangu, utanisaidia kwa habari ya mke wangu, utanisaidia kwa habari ya mahusiano yangu, utanisaidia kwa habari ya watoto wangu, utanisaidia kwa habari ya shule yangu, utanisaidia kwa habari ya addiction, utanisaidia.
Ndio maana leo ninainua sauti yangu, sauti ya shukrani, sauti ya imani, sauti ya tumaini, sauti ya kujua, sauti ya uhakika ya kwamba utajibu, ya kwamba utanisaidia, utajibu maombi yangu, maombi yangu 12, utajibu malengo yangu, utanisaidia kwa habari ya uzao wangu, utanisaidia kwa habari ya mume wangu, utanisaidia kwa habari ya mke wangu, utanisaidia kwa habari ya mahusiano yangu, utanisaidia kwa habari ya watoto wangu, utanisaidia kwa habari ya shule yangu, utanisaidia kwa habari ya addiction, utanisaidia.
Majini mahaba hawataniumiza tena, utanisaidia.
Majini mahaba hayataniumiza tena, utanisaidia.
Nitaweza kupigana, nitaweza kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitaweza kupigana, nitaweza kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Usiku wa leo napaza sauti yangu nikifahamu utaondoa hofu kwenye moyo wangu, utaujaza Moyo wangu.
Usiku wa leo napaza sauti yangu nikifahamu utaondoa hofu kwenye moyo wangu, Utaujaza moyo wangu.
Shukrani, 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 shukrani katika jina la Yesu.
Shukrani, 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 shukrani katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu mshukuru.
Baba, ninakushukuru.
Rekomanda kabade.
Oh, ninasema asante.
Rikota ya manda.
Baba, ninakushukuru.
Rekomanda kabade.
Sina neno lingine zaidi ya asante.
Rekokokota. Akaramanda kabade.
Nimeuona mkono wako mimi.
Rekomanda kabade. Rekomanda kabade.
Nimeuona mkono wako mimi.
Oh, rakamanda kabade.
Ninakushukuru. Ninasema asante, maana umenifungua.
Mwezi wa kwanza utanipa kushangaza. Siku hizi zilizobaki utanipa kushangaa.
Nakushukuru kwa ajili ya Januari. Nakushukuru kwa ajili ya maisha yangu.
Asante Bwana, maana utaniinulia destiny helpers ndani ya mwezi wa pili.
Nakushukuru maana umeondoa kilio. Ninakushukuru maana umeondoa msiba.
Utanipa riziki yangu ya kila siku.
Umeondoa msiba moyoni mwangu.
Asante Bwana Yesu, wewe ni tumaini langu, wewe ni Mungu wangu.
Ninakushukuru Baba, umesimama nami.
Oh, yakataramani orakamanda kabade rikomanda kabade rekomanda kabade.
Ninakushukuru maana umenisaidia. Ninakushukuru maana umeniongoza njia. Oh, asante Yesu.
Mshukuru Mungu, mtu wa Mungu, hata kama unaona bado, wewe mwambie Mungu asante.
Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu.
Anaondoa aibu yako, anaondoa teso lako.
Oh, asante Yesu. Maana umeondoa teso langu.
Mwambie Mungu asante, anakutetea hata kama umeshindwa kujitetea.
Maana umeondoa huzuni wangu.
Wewe usijitetee, wewe mwambie Mungu asante.
Maana umeondoa magonjwa.
Wewe ingia kwenye maombi, wewe ingia kwenye maombi, mwambie Roho Mtakatifu, oh rakakaka rekomanda kabade, kama sio wewe mimi niseme sasa.
Oh Yesu asante. Oh Yesu asante. Ninakushukuru, ninakushukuru. Oh asante Yesu. Oh asante Bwana Yesu mwana wa Daudi. Bwana mkubwa, ninakushukuru, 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 ninakushukuru.
Asante kwa kunifundisha shukrani katikati ya maumivu. Uliniita ukaniambia nikushukuru katikati ya majanga, uliniambia wewe niseme asante.
Asante Yesu, asante Yesu. Wewe Bwana wangu, wewe Bwana wangu, wewe Mungu wangu, wewe unayejua kesho yangu.
Baba, nami nainyanyuka na hao watu wote tunasema asante.
Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kesho yangu, ninakushukuru kwa ajili ya tumaini langu, ninakushukuru kwa ajili ya leo yangu.
Karia kamanda ria komanda kabade rikomanda kabade rikomanda kabade kaya karamande.
Yesu asante, Yesu asante, maana najua ni kwa uwezo wako, maana najua ni kwa rehema zako hatuangamii, maana najua ni kwa rehema zako hatuangamii.
Asante Yesu, asante kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu wangu, umenifunua kwangu kuwa Mungu wangu. Wewe ni wa kwanza, wewe ni katikati yangu, wewe ni mapito yangu. Tutapita pamoja, tutamaliza hii vita pamoja, tutaimaliza hii safari pamoja, tutaimaliza hii njia pamoja.
Yesu asante, Yesu asante, oh asante, oh asante, oh asante, oh asante, maana umeweka wimbo mpya moyoni mwangu, nami nitauimba wimbo wa shukurani, nami ninauimba wimbo wa shukurani mbele zako Bwana, mbele zako Bwana, mbele zako wewe nimepata msaada ndani yako Bwana, nimepata rafiki ndani yako wewe, nimepata ndugu.
Wewe ni sauti yangu, wewe ni uwezo wangu. Rekokoko rikokokoko rikokokoko rianda kabade riakamanda kabade. Napaza sauti ya shukrani ndani ya mwaka. Najua Mungu sitakufa bali nitaishi. Ndani ya mwaka nitaishi, ndani ya mwezi wa kwanza nitaishi, ndani ya mwezi wa pili nitaishi, mwezi wa tatu tutaishi.
Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante, maana
Oh, Baba asante. Paza sauti ya shukrani, paza sauti ya shukrani. Mwambie Mungu, wewe ndio unatua mizigo yangu.
wewe ni kila kitu kwangu.
Paza sauti, paza sauti ya shukrani.
Wewe ni asubuhi yangu, wewe ni usiku wangu, wewe ni Januari yangu, wewe ni Disemba yangu.
Omba mtu wa Mungu, omba, omba mtu wa Mungu, omba. Anakujua vyema, anakujua vyema, anakujua vyema.
Baba asante kwa neema yako.
Rakamanda kabade yekoria.
Baba asante, maana najua ni kwa rehema zako hatuangamii, ni kwa rehema zako mimi siangamii, ni kwa rehema zako mimi niko hai, ni kwa rehema zako nimeiona leo, ni kwa rehema zako nimeiona siku ya leo.
Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Rikomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, rekomanda kabadi, koriamanda kabade, rikomanda kabade, rikomasakata rekomanda kabadi, rekomanda kabada yakata, rikomasakata ya mani, rikomasakata, rekomanda kabade.
Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Oh, asante Yesu, maana umeweka wimbo wa shukurani moyoni mwangu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kila jambo, maana najua ni mapenzi yako maishani mwangu, ni mapenzi yako kwenye kesho yangu, ni mapenzi yako kwenye maisha yangu.
Na kushukuru Bwana, asante kwa ajili ya mwezi huu, asante kwa ajili ya miezi 12. Asante Yesu, asante kwa ajili ya safari, asante kwa ajili ya hii njia, asante Bwana Yesu. Rakamanda rekomanda kabade, rekomanda kabade.
Yesu asante.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, ninakushukuru maana najua utalipa madeni yangu yote, maana najua utaondoa teso langu, maana najua utaondoa mzigo wangu, maana najua utaondoa ukoma wangu, maana najua utaondoa utasa wangu, maana najua utarejesha kicheko ndani ya mwaka huu, ndani ya mwezi huu, ndani ya miezi hii.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakushukuru maana najua utalipa madeni yangu yote, maana najua utaondoa teso langu, maana najua utaondoa mzigo wangu, maana najua utaondoa ukoma wangu, maana najua utaondoa utasa wangu, maana najua utarejesha kicheko ndani ya mwaka huu, ndani ya mwezi huu, ndani ya miezi.
Ninakushukuru Mungu wangu kwa kujawa uaminifu.
Ninakushukuru Bwana kwa kujawa uaminifu.
Asante Mungu wangu kwa kuniita kwenye madhabahu yako ya kwamba niingie na shukrani.
Asante Mungu wangu kwa kuniita kwenye madhabahu yako ya kwamba niingie na shukrani.
Nyanyua maombi yako 12, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maombi yangu 12.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maombi yangu 12.
Asante kwa ajili ya ombi la kwanza ambalo umenijibu.
Asante kwa ajili ya ombi la kwanza ambalo umenijibu.
Ninakushukuru kwa ajili ya ombi la pili ambalo umenijibu.
Ninakushukuru kwa ajili ya ombi la pili ambalo umenijibu.
Asante Yesu kwa ajili ya ombi la tatu ambalo umelijibu.
Asante Yesu kwa ajili ya ombi la tatu ambalo umelijibu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ombi la nne ambalo umenijibu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ombi la nne ambalo umenijibu.
Ninakushukuru kwa ajili ya ombi la tano ambalo umelijibu.
Ninakushukuru kwa ajili ya ombi la tano ambalo umenijibu.
Asante kwa ajili ya ombi la sita ambalo umenijibu.
Asante kwa ajili ya ombi la sita ambalo umenijibu.
Nenda mbele za Mungu mshukuru kwa ajili ya maombi yako la kwanza hadi la sita.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maombi yangu la kwanza hadi la sita, maana umenijibu.
Baba rana kabade rikomanda kabade, paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie asante kwa ajili ya ombi la kwanza, asante kwa ajili ya ombi la pili, asante kwa ajili ya ombi la tatu, la nne na la tano, la sita.
Asante Yesu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante maana umenijibu. Asante kwa ajili ya ombi la kwanza, maana umenijibu. Asante kwa ajili ya ombi la pili, la tatu Bwana, maana umenijibu.
Bwana rikomanda kabade ala kamande, kwa habari ya kazi, kwa habari ya biashara, kwa habari ya shule, kwa habari ya kuinuliwa, kwa habari ya kuzaa, kwa habari ya kusaidiwa, kwa habari ya kustawi, kwa habari ya kuongezeka, kwa habari ya upatanisho, kwa habari ya familia.
Maombi yangu yote sita umenijibu Bwana, ninakushukuru. Kwa habari ya kazi umenijibu, kwa habari ya biashara umenijibu, kwa habari ya shule umenijibu, kwa habari ya kustawi umenijibu, kwa habari ya kustawi umenijibu, kwa habari ya familia umenijibu, kwa habari ya biashara umenijibu, kwa habari ya kupata vitu vyangu vilivyopotea umenijibu.
Rianda kabade, ria kamande, riko tayamani, riko manda kabade, riko patataya. Tunakushukuru kwa ajili ya maombi yetu. Riko manda kabade, reko baba baba, reko baba baba, umemkemea alai, umetusaidia.
Kwa jina la Yesu ninakushukuru, maana umenijibu.
Riko manda kabade.
Ninakushukuru maana umenionekania.
Sema Bwana Yesu, asante kwa habari ya ombi la saba.
Bwana Yesu, asante kwa habari ya ombi la saba.
Tunakushukuru kwa habari ya ombi la nane.
Tunakushukuru kwa habari ya ombi la nane.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi ya tisa.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ombi la tisa.
Tunasema asante kwa habari ya ombi la 10, habari ya ombi ya 11 na ombi la 12.
Tunasema asante kwa habari ya ombi la 10, kwa habari ya ombi la 11 na ombi la 12.
Tunakushukuru maana umetujibu maombi yetu, umetujibu maombi yetu, umeondoa huzuni zetu, umeondoa mizigo zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru maana umetujibu maombi yetu, umetujibu maombi yetu, umeondoa huzuni zetu, umeondoa mizigo yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru maana mauti umeiondoa kwenye malango yetu, maana mauti umeiondoa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru maana mauti umeiondoa kwenye malango yetu, maana mauti umeiondoa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mauti ya kipepo umeifuta kwenye ardhi zetu, umeifuta kwenye malango yetu.
Mauti ya kipepo umeifuta kwenye ardhi zetu, umeifuta kwenye malango yetu.
Rekotaramande, nenda mbele za Mungu, shukuru.
Bwana Yesu nakushukuru.
Riko manda kabade, riko manda kabade, reko poro baba baba, riko shakaramande, reko taramande.
Bwana Yesu tunasema asante. Mungu tunakushukuru. Asante kwa sababu umeondoa mauti kwenye malango yetu. Tunakushukuru.
Asante, asante.
Tunakushukuru Bwana.
Riko manda kabade, riko manda kabade, reko manda kabade, riko manda kabade.
Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Tunakushukuru Yesu, maana umetujibu. Maana umetujibu. Maana umesema nasi.
Asante Bwana Yesu. Reko manda kabade.
Asante Bwana Yesu.
Sasa twende mbele za Mungu tukaombee mwezi wa pili ambao Mungu unakuja. Tuweke wakfu mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa habari ya lango la mwezi wa pili, lango la mwezi wa pili.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa habari ya lango la mwezi wa pili, lango la mwezi wa pili.
Ninakujia kwa jina la Bwana wa Mungu wa majeshi, na lango la mwezi wa pili ninakujia na shukrani mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakujia kwa jina la Bwana wa Mungu wa majeshi, na lango la mwezi wa pili ninakujia na shukrani mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwezi wangu wa pili ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa pili.
Mwezi wangu wa pili ninakuweka wakfu, ninakuweka wakfu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwezi wa pili.
Ninatamka mafanikio, ninatamka kuongezeka, ninatamka baraka, ninatamka kuinuliwa.
Ninatamka mafanikio, ninatamka kuongezeka, ninatamka baraka, ninatamka kuinuliwa, kila ambacho hakijakamilika ndani ya mwezi wa kwanza, ninatamka kwenye mwezi wa pili kikakamilike, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho, kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya mwisho, ndani ya mwezi wa pili ninaiweka wakfu kwa jina la Bwana, ninaiweka wakfu kwa damu ya Yesu, ninaiweka wakfu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila ambacho hakijakamilika ndani ya mwezi wa kwanza, ninatamka kwenye mwezi wa pili kikakamilike, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho, kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya mwisho, ndani ya mwezi wa pili ninaiweka wakfu kwa jina la Bwana, ninaliweka wakfu kwa damu ya Yesu, ninaiweka wakfu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu, ombea mwezi wako wa pili.
Bwana Yesu, ninaweka wakfu mwezi wangu wa pili, ninaufunika kwa damu ya Yesu.
Reko taramande riko shakataya, tunaweka wakfu mwezi wetu wa pili, tunaufunika kwa damu ya Yesu, tunaufunika kwa damu ya Yesu, tunaufunika kwa damu ya Yesu.
Ninatamka ndani ya mwezi wa pili nitaona baraka za Bwana, nitaziona fadhili za Bwana, ninaufunika kwa damu ya Yesu.
Mwezi wa pili nitapata kazi, mwezi wa pili nitaanza biashara, mwezi wa pili nitapata ofisi, mwezi wa pili nitapata ujauzito, mwezi wa pili utasa utaondoka.
Ninatamka mwezi wa pili nitayaona manono ya nchi, nitauona mkono wa Bwana. Mwezi wa pili sitapungukiwa, ninatamka sitaishiwa, ninatamka nitaona wema wa Bwana siku zote za maisha yangu.
Riko manda kabade, reko baba baba baba, reko manda kabade, reko manda kabade, riko manda kabade, riko manda kabade, katika jina la Yesu.
Ninatamka mwezi wa pili nitaona faida.
Sema Bwana Yesu, ninatamka mwezi wa pili utanijibu maombi yangu yote.
Bwana Yesu, ninatamka mwezi wa pili utanijibu maombi yangu yote.
Ninatamka mwezi wa pili sitakufa bali nitaishi.
Ninatamka mwezi wa pili sitakufa bali nitaishi.
Ninatamka mwezi wa pili nitapata kazi.
Ninatamka mwezi wa pili nitapata kazi.
Ninatamka mwezi wa pili nitapata Biashara, ninatamka mwezi wa pili utaniinua.
Ninatamka mwezi wa pili Nitapata biashara. Ninatamka mwezi wa pili utaniinua.
Ninatamka mwezi wa pili utanisaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka mwezi wa pili utanisaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka kuongezeka, ninatamka kuinuliwa, ninatamka kustawi, ninatamka kupatana, ninatamka familia yangu kuwa kitu kimoja,
Ninatamka kuongezeka, ninatamka kuinuliwa, ninatamka kustawi, ninatamka kupatana, ninatamka familia yangu kuwa kitu kimoja,
ninatamka ndoa yangu kuelewana,
ninatamka ndoa yangu kuelewana, ninatamka upendo kwenye familia yangu, ninatamka mwanzo mpya, ninatamka kuinuliwa na Bwana, ninatamka kutukuzwa na Bwana, ninatamka kuheshimiwa na Bwana, ninatamka malango yangu yatakuwa wazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ninatamka upendo kwenye familia yangu, ninatamka mwanzo mpya, ninatamka kuinuliwa na Bwana, ninatamka kutukuzwa na Bwana, ninatamka kuheshimiwa na Bwana, ninatamka malango yangu yatakuwa wazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyanyua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sadaka hizi ambazo watoto zako wamezinyanyua. Hizi ni sadaka, e Bwana, za shukrani ndani ya mwezi wetu huu wa kwanza, na hizi Bwana ni sadaka za shukrani ndani ya mwaka huu, e Bwana, wa 2025, na hizi Mungu ni sadaka za shukrani ndani ya lango letu la mwezi wa pili. Ninatamka Bwana, kila mtu ambaye amenyanyua sadaka yake ya shukrani, Mungu muongeze, Mungu mstawishe, Mungu mbariki katika jina la Yesu Kristo. Yeyote anayetamkia neno Bwana kwenye hili sadaka, Mungu sikia maombi yake na mjibu maombi yake yote katika jina la Yesu. Ninatamka kwa sadaka hizi Bwana ukawastawishe. Ninatamka kwa sadaka hizi Bwana nuru yako ikawazukie. Ninatamka kwa sadaka hizi Bwana giza likaondoke. Ninatamka kwa sadaka hizi Bwana miujiza walioipata ikadumu. Ninatamka Bwana kwa sadaka hizi Bwana lile jambo ulilolianza likamalizike. Ninatamka Bwana kwa sadaka hizi ukawarehemu. Bwana anayetafuta uzao mpe uzao, anayotafuta ujauzito mpe ujauzito, anayetafuta mume mpe mume, anayetafuta mke Mungu mpe mke, anayetafuta familia mpe familia, anayetafuta kuanza na wewe mpe kuanza na wewe, anayetafuta amani Mungu mpe amani, anayetafuta kumaliza madeni Mungu msaidie amalize madeni, anayetafuta Mungu kumaliza migogoro mpe, anayetafuta wateja Mungu mpe, anayetafuta kuuza mali zake Mungu mpe. Ukawabariki watoto wako, ukatubariki na kuongezeka. Lakini zaidi ya yote Mungu ninatamka usitunyime riziki yetu ya kila siku. Ninatamka Mungu watoto wako tukainuliwe. Ninatamka Mungu watoto wako ukatupe riziki zetu za kila siku. Ninatamka Mungu watoto wako utupe kustawi. Ninatamka Mungu watoto wako ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru katika jina la Yesu. Ninakemea mapepo kutoka kwenye familia zetu. Nguvu za giza toka Bwana. Nguvu za giza toka kwenye familia zetu. Nguvu za giza toka kwenye ardhi zetu. Tunapomaliza lango hili la mwezi wa kwanza, kila anayesumbuliwa na majini mahaba, Mungu ninatamka leo yatoke. Kila anayesumbuliwa na uzinzi, Mungu ninatamka ukamsaidie akaache uzinzi. Kila anayesumbuliwa e Bwana na nguvu zozote za giza, Mungu ninatamka akafunguliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyetamkiwa laana ndani ya mwezi wa kwanza, ninatengua hizo laana, ninazibatilisha. Kila mtu ambaye anaenda kumaliza huu mwezi wa kwanza, ninatamka e Mungu ambaye wewe ni Omega, wewe Mungu ambaye ni Omega, ukahakikishe kila mtu anayesikiliza sauti hii akamalize mwezi huu salama. Na kataa misiba, na kataa majanga, na kataa huzuni, na kataa kuonewa, na kataa kusumbuliwa, na kataa hofu, na kataa mashaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natamka mwanga unatuzukia, natamka mwanga unatuzukia. Na huu mwezi wa kwanza natamka ya kwamba nuru ya Bwana inazuka. Yeyote e Bwana anayetafuta kujua ukweli, mfumbue macho akaone ukweli. Yeyote ambaye Bwana anatafuta umtetee, umsaidie Mungu umtetee. Yeyote ambaye ana kesi mahakamani, yeyote ambaye ana kesi polisi, Baba ninaomba ukamsaidie, ukamsaidie, ukatatue kesi zao katika jina la Yesu. Lakini ninatamka uponyaji. Pokea uponyaji kwa wewe unayeumwa, pokea uponyaji kwa wewe unayeumwa katika jina la Yesu Kristo. Utatuma sadaka zako kwenye namba 0716 052202, 0716 052202. Na kama hujaokoka unasema siku ya leo Unataka kuokoka. Kila siku tunasema kuokoka sio dini mpya, bali kuokoka ni kumpokea Bwana Yesu, anaingia kwenye maisha yako, anatembea na wewe. Hata kama ni dini nyingine, okoka. Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi utatutumia jina lako kwenye namba 0655 108869 au 0716052202, au kama unapita kwenye changamoto zozote na unataka tukuombee, utapiga kwenye namba hizo na Mungu atakubariki sana.
I love you,